Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni siku na wakati mwingine tena ninapokukaribisha katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake, na nipo jijini Mwanza na nimepata bahati ya kukutana na mtu mashuhuri. Nikianza kutaja wadhifa wake hapo awali, nadhani nitachukua muda mrefu sana, lakini tu nikufahamisha ya kwamba leo katika kipindi hiki tunaye mkuu wa wilaya mstaafu, mkurugenzi mstaafu, mwenyekiti mstaafu. Yote hayo utakwenda kuyafahamu hapo baadaye. Mimi ni Nyamiti Kayora ninayekukaribisha katika kipindi hiki ambacho ninaamini kitakuwa mbaraka wa kipekee kwako mama, binti, kijana na wote ambao mtafuatilia kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake kwa siku hii ya leo. Karibu sana katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake.
Asante Bi Kayora kwa kunikaribisha na kunishirikisha katika kipindi hiki cha pekee, Mikono ya Wanawake.
Ndio. Hebu kabla tujaanza kukuzungumzia wewe kama wewe, mtu maarufu kabisa. Hii dhana ya mikono ya wanawake, wewe unapoisikia ukiwa ni kama mama ambaye ni mama ambaye pia unatumia mikono yako katika shughuli mbalimbali, wewe unaitafakari kwa namna ipi?
Mimi nikitafakari kwa kina mikono ya mwanamke,
Ndio.
ninarejeshwa mahali fulani nilipoona kitu tufe ulimwengu, mikono miwili imeshikilia, halafu hiyo ndio mikono ya mwanamke. Sasa mikono ya mwanamke hivi ni kweli mikono ya mwanamke. Hebu mwangalie mwanamke katika Methali 31, ukianzia lile fungu la 10 mpaka mwisho wa sura, unamkuta huyu mwanamke ni wa hata jina hana, lakini anachofanya unashindwa kuelewa kila kitu. Yeye ndiye mfanyabiashara, ni chapakazi halali, lakini unakuta ni kwamba ni mhudumu wa familia. Kwa maana hiyo, kwa upana wake ni mhudumu wa dunia nzima, mhudumu wa baba, mhudumu wa mama, ndugu zake, watoto wake. Na kinachomsumbua mwanamke siku zote ni wale anaowalea, ni wale anaowahudumia, haijalishi wakoje.
Ndio.
Lakini nikajifunza kitu kingine ambacho ni lazima ili uweze kuwa mwanamke na mikono inayostahili kama tunavyoitwa, inavyolea.
Ndio.
Manake ukisema mikono ya mwanamke, manake ni mikono inayolea. Lazima uwe mcha Mungu, kwa sababu katika Methali anasema mwanamke mcha Mungu. Katika mawimbi na dhoruba za maisha, mwanamke asipokuwa ana hofu ya Mungu, labda nitumie neno hofu ya Mungu, utashindwa. Kwa hiyo mikono ya mwanamke maana yake ni mlezi wa jamii, na jamii ni ulimwengu wote, hana mipaka. Ndivyo hivyo mama.
Huyu ni Hester Marieta. Najua jina hili si geni sana kwako ukilisikia, na hata sura yake tu anapotokeza katika runinga yako, ninaamini unaanza kujiuliza huyu ni nani? Nilimuona wapi? Nilimsikia wapi? Ndiye ambaye niko naye leo katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake kutoka hapa Hope Channel Tanzania, na tukiwa jijini Mwanza, jiji la miamba, wao wamezoea kuliita Rock City. Mama Marieta, kwa muktadha huu wa mikono ya wanawake, mlezi, na sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo tunafikia wakati tunasema maadili yamepungua, vijana wameharibika, dunia imeharibika. Sisi kama wanawake ambao ni walezi na tulipewa njozi ya kufanya haya yote, dunia inatakiwa itutazame katika mustakabali upi ambao pia utaleta sasa ule unafuu ambao utasema aha, kwa kupitia wanawake, kwa kupitia mikono yao, kwa kupitia ulezi wao, basi wameweza kuisaidia jamii kutoka hapa walipo, ambapo tulikuwa tukiona jamii ikienda ndivyo sivyo, na sasa imerejea katika mustakabali mzuri wa maadili ambayo yanatumika vizuri kwa kanisa, lakini na kwa taifa na dunia kwa ujumla.
Mama kama mlezi, labda nikurudishe hivyo. Nafikiri mwalimu wa kwanza anayefundisha mtu awe mtu ni nani?
Mama.
Haleluya! Na tena ajabu ni kwamba unafundisha tangu tumboni.
Ndio. Tumboni.
Nikiwa mkurugenzi wa idara ya wanawake na watoto South Nyanza, nilikutana na kitu ambacho nikasema Lazima wamama tuwaelekeze, tuwakumbushe, tuwatie moyo kuchukua wajibu wao inavyostahili.
Ndio. Mm. Mhm.
Mama huyu akaniambia, mama mmoja alikuwa mjamzito,
Ndio.
akaingia kwenye kiduka cha mtu bila kuonwa, akachukua sabuni akaficha.
Ndio.
Alipoficha, baadaye anatoka akakagulia, akasema, mbona umefanya hivyo?
Mm.
Mzee akamwambia, unajua huyo mtoto uliyemo ndani yake atakuwa mwizi.
Mm.
Wakina mama hao walipokuwa wakinieleza kitu hivi nikasema, lakini baadaye wakaniambia yule mtoto alikuwa kibwakozi.
Mm.
Kumbe unachokifanya tangu unachukua, tangu ukiwa mjamzito, kinamwathiri mtoto aliye tumboni. Ndio akasema, unajua wanawake ni wa pekee, kwa sababu kama Mungu asingejua uwezo wa mwanamke, japo dunia leo inasema mwanamke ni,
Mhm. Mm. Kiumbe dhaifu.
tena wanasema ujinga wa mama yako.
Eh.
Kumbe huyu mjinga ndiye anayowafundisha tangu mwanzo, mwite baba baba, mpe shangazi shangazi, msalimie fulani, fanya hivi, na kile kinashika.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Labda niwakumbushe, mi kama mwalimu, katika ualimu saikolojia tunasema hivi, mtoto yani kile kitendo cha kujifunza, learning process, kwa maana hiyo inatokea kwa mambo makuu mawili tu, nayo ni kujilinganisha na kuigiza, imitation and identification.
Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Mm. Ndio. Mhm. Mhm.
Sasa hivi mtoto anajiidentify na nini? Anajilinganisha na nani akiwa mdogo?
Mm. Mm.
Si ni yule anayemuona?
Mm.
Si ndio yule anayeishi naye kila siku?
Mhm.
Kwa hiyo kama mama, kama mwalimu wa kwanza, tunapaswa tujue wajibu wetu kwa hali ya juu na kumshirikisha Mungu zaidi, kwa sababu hekima ya kweli, chanzo cha maarifa ni nani?
Ndio.
Ni Mungu. Hatuwezi kujua namna ya kulea, lakini kama ulivyosema hivi, anayeweka sasa hayo maarifa, huko kujifunza, huko kufahamu kwa msingi ule usiokuja kuvunjika, simama na sehemu kubwa sana kuliko hata baba, kwa sababu wataalamu wanasema kwamba mtoto katika umri wa 0 mpaka 7, kila alichojifunza katika maisha yake hayo ndicho ulivyo kayola, kwamba mengine yote utakayojifunza baada ya miaka 7 ni 30% tu ya utu wako.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo 70 hii ni 0 mpaka 7.
Mm.
Sasa ulienda shule, umekuwa mwandishi wa habari, umekuwa Hope Channel na kwingine kote uliko, yote hayo na elimu yako na uzoefu wako mwingine wote ni 30%.
Mhm. Mm. Mm. Tena.
Kwa hiyo kipindi hiki sasa ndicho nakiona mikono ya mama lazima itiwe moyo, lazima iwezeshwe kutenda yanayopasa, kwa sababu kwenye umri wa miaka 7 baba ana nafasi kubwa kwa mtoto.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yani unatafuta baba atakaa wapi arekebishe Hapo ndipo wamama saa nyingine wanakosea.
Ndio.
Mtoto anakosea, anasema ngoja baba yako akija. No, wewe chukua wajibu wako, fanya pale pale, rekebisha, kwa sababu maadili utakayojenga wakati huo hayatasaidia.
Mm. Ndio.
Ndio sababu na neno la Mungu linasema mlee mtoto ipasavyo, na hata atakapokuwa mkubwa hatafanya nini?
Hataiacha.
Hataiacha ile njia. Kwa hiyo ninauona wajibu wa mama na mikono ya mama ikiwa na wajibu mkubwa mzito aliopewa na nani? Na Mungu.
Mm.
Lakini ni wamama wangapi tunajua hivyo?
Mm.
Ni wakina mama wangapi tunajitoa kiasi hicho? Kwa sababu ndio wajibu na ndipo tulipowekwa.
Mm.
Ninafikiri tutazame na tuelewe. Tukishaelewa tufanye wajibu wetu. Kwa nini? Lakini kama nilivyosema kwanza,
Mm.
pasipo uongozi wa Mungu tutashindwa, kwa sababu unaiona dunia ilivyo vurugu. Saa nyingine tunazungumza haki za binadamu, na mara nyingi tunapozungumza haki za binadamu tunataka tufanane nao, badala ya kuwa tu kwamba nipewe nafasi ya kutekeleza yaliyo Wajibu wangu vizuri,
Mm. Mm. Mhm.
sio kwa kutazamwa tu kama hivi.
Ndio.
Na wakati huo huo, wakati mwingine wanaume nao wameshindwa kutimiza wajibu wao, kwa sababu mimi nimeshughulika na jamii, kesi za kifamilia ni nyingi, na unaona kabisa wababa walevi wanaokuja jioni wengi, anayekuja bila kitu, mtu kama huyo atalea nini?
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Lakini wakati huo wanasema mwanamke ni mjinga.
Mm.
Tena kingine ni vibaya, si yeye ndiye alidanganywa kwanza. Na alipodanganywa kwanza, mara nyingi utasikia Waswahili wanasema mwanamke ibilisi.
Mm.
Unajua, halafu na mwanamke naye akakubali, mimi ninaweza nini, mimi siwezi.
Mm. Mm. Siwezi. Eh.
Lakini unajikuta ukijiamini, ukamtanguliza Mungu, hata kutawala unatawala, unaongoza.
Ndio. Mm. Mhm.
Nirudi tu kwenye swala la maadili, ni wamama kufanya wajibu wao wakishirikiana na huyo aliyewapa huo wajibu.
Ndio. Mm.
Wajibu huo hatukupewa na mtu mwingine yeyote.
Mhm. Yoyote. Mm.
Wewe fikiria, sijui mwenzako amelala, katoto kanalia, kana homa, wewe unakesha, mwenzako mtoto wako anatulilia.
Mm. Mm. Anakoroma.
Mambo ni ya kawaida au nasingizia jamani lakini ile wewe unaona haiwezekani.
Eh. Ni kweli kweli. Eh. Mm. Mpaka mtoto wangu atulie. Eh.
Kwa sababu ndivyo tulivyoumbwa.
Mm.
Wenzetu wameumbwa kuhangaika na nati, magari ndivyo walivyo.
Mm. Mhm.
Lakini aliyepewa na ukizubaa, Wasukuma huwa wanasema kaima ni benkima, yani mji unategemezwa na mwanamke pamoja na kuwa ni mjinga, lakini bila yeye.
Mm. Na mwanamke.
Hivi ulishaona nyumba inaweza kutembelewa bila mama? Kwa hiyo katika swala zima la maadili, mama una nafasi kubwa sana.
Ndio.
Tuondoe hii utamaduni uliokuja kupitia anguko.
Mm. Mm.
Anguko la dhambi ndio limetuleteleza, kwa sababu saa nyingine tunajisikia ni wanyonge, mimi ndiye ni unanyoshewa kidole.
Ndio. Mm.
No, kwa Yesu, kwa Mungu wote ni watoto wake, kila mtu atimize wajibu wake.
Mhm.
Na mama ana nafasi kubwa sana katika kujenga maadili na utu wa mwanadamu, kwa sababu 70% ni 0 mpaka 7.
Mhm. Ndio. Mhm.
Nani anayehangaika naye?
Na.
Ni wewe.
Mhm.
Kwa hiyo nafikiri hapo mama zangu tulitazame kwa mtazamo chanya kwamba ni wajibu tuliopewa na nani?
Mhm.
Na Mungu, na tuutimize kwa sababu ndivyo. Na mimi kinanishangaza, nitabariki uzao wa tumbo.
Lako.
Sasa tumbo ni la mwanamume, ni la mwanamke, hapo na mimi sijui, lakini wameshirikiana, sivyo? Lakini kupitia mama.
Eh. Ndio.
Sasa ukifanya wajibu wako anabariki, si ameahidi na habadiliki.
Ndio.
Sasa huoni kwamba ninaitazama wajibu ni mkubwa, lakini ndivyo ilivyo.
Mm.
Mikono ya mama ni kulea, kulea akili.
Mhm.
Si unaona sema naye Yesu akazidi kukua katika kimo na hekima, anaanza na hekima na kimo, akampendeza Mungu, akapendeza na mwanadamu.
Katika kimo. Mm. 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 Mm.
Msingi wa mtoto kufanya hivyo ni mama
Katika mikono ya wanawake, nikiwa na mwalimu mstaafu, mkurugenzi wa idara ya wanawake watoto mstaafu.
na watoto.
Huyu si mwingine bali ni mama. Wengi tunamuita shangazi, wengine tunamuita bibi Esther Marieta. Ndiye ambaye niko naye katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo, nikiwa nyumbani kwake hapa jijini Mwanza, jiji la miamba, tukizungumza naye kuhusiana na kipindi na hasa hasa tukitazama mustakabali wa mikono ya mwanamke na malezi na wajibu wa mama katika malezi ya familia na jamii kwa ujumla. Sasa hivi tunashuhudia ndoa nyingi za vijana zikiharibika, na wengi wanasema ni mwanamke, labda hakufundishwa nyumbani, hana maadili. Hilo unalitazama vipi? Na hasa kupitia kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake ambapo unazungumza zaidi na ukitutia moyo sisi mabinti, wanawake, lakini na wakina mama kuhakikisha kwamba hii mikono yetu ambayo tulipewa na ni ya thamani na ni cheo kikubwa zaidi hapa duniani, basi tunakwenda kuyatenda yale ambayo yanastahiki na kuondoa hii dhana, hata kama inakuwa ni tatizo lingine, lakini sisi ndio wa kwanza kubebeshwa mizigo.
Hasa kwenye hili la uvunjifu wa ndoa, lakini pia haya matukio ya hivi karibuni. Tunaona wadada, mabinti, ameachwa, anachukua petroli, anakwenda anachoma nyumba, anakwenda anaua, anafanya nini katika hili?
Wapendwa, hiki unachokisema binti yangu ni jambo ambalo tukitazama vizuri kweli limeletwa tu na anguko. Unakumbuka kisa kile cha Edeni? Hawa alipokuwa amekula tunda na kumpa mwenzie, na Mungu anapokuja anamtafuta Adamu, wala sio Hawa, sio Eva. Na baadaye anasema nimejificha, nimeogopa, sijui nimefanya nini, oh, sijui niko uchi. Akaulizwa, nani kakwambia uko uchi? Au umekula? Kikaanza, si ni yule, si ni yule mke.
Yule.
Amesahau kwamba yeye alidai apewe mwenzi wa kufanana naye. Sasa ni namna gani wanafanana tena, waliachana, mimi sijui, wakatengana, wengine nasema Hawa ndiye alienda wapi, mimi hayo si. Lakini narudi kwenye hoja. Tangu wakati ule kumekuwa na kusondana badala ya kukubali tatizo lako. Haya, Hawa naye anaambiwa si nyoka. Sasa hata leo DC mstaafu huyu anaweza kusema wewe mkuu, mambo yako hayakwenda sawa sawa. Sio mimi, si ni wale wadogo. Sasa katika hili ninapenda kusema kwamba pande zote mbili zinahusika. Kuna wakati watoto wa kike kwa sababu ya mila na desturi wanaona kwamba after all sisi ni sivyo. Unajua tumeondoka kwenye uvumilivu wa zamani wa kwetu na wale waliokuwa nyuma yetu, kwamba ukishaolewa una determination yako ni kuhakikisha nimejenga mji. Leo mawazo ni kwamba akinisumbua ninasepa, ninamwacha. Unaona hiyo nayo, lakini ni kwa vile hatutaki kukubali. Mwanamume akubali udhaifu wake, mwanamke naye akubali udhaifu wake.
Udhaifu wake.
Na sasa kama sisi wote tuko chini ya hofu ya Mungu, tutajirekebisha.
Mungu.
Lakini leo kila mtu mimi ni sahihi. Sasa ni kweli wakati mwingine mwanamke amelaumiwa sana. Hivi fikiria mwanamume aliyemwacha mke wake, sivyo? Akaenda alikotaka, au akawa na nyumba, sijui mnazipa nini, mchepuo, sijui mfanye nini, yuko huko. Na hapa nyumbani inajulikana kabisa hatimizi wajibu wake. Huyu mama anakuwa namna gani? Anahangaika. Lakini wakati huo huo ndugu hawana hata nafasi ya kumsaidia huyu mtu. Ni wachache sana wanao sympathize na hali ulio nayo. Wakati mwingine wanapita anasema, mwache. Unamsaidiaje mtu wa namna hiyo? Kwa hiyo watoto mabinti siku hizi na maendeleo tulionayo, mtu anafika mahali, kwa nini sumbuke hivi? Unaona anatanga tanga. Ila tu mimi ningesema kwamba hili lote liko pande zote mbili. Na japo mwanamke hulaumiwa mara nyingi, kama tungeenda kufanya utafiti wa nyumba kwa nyumba tukajua kabisa hivi kweli, tungeshangaa. Tungeshangaa. Mimi wito wangu kwamba mama, hata watoto wa kiume tuwalee. Kuna mama mmoja nakumbuka, yeye alienda nyumbani kwa kijana wake akampampu afanye anavyotaka. Kama ni mwanamke huyu unaweza ukawa kani anakuwa kama mama yako, mmoja kama mama yako. Yule binti mwisho aliishia kunywa sumu pamoja na watoto wake. Sasa yule mama alipata faida gani? Unaona? Sasa tusiwe mama wa namna hiyo, tuangalie pande zote. Watoto wanatuheshimu wote. Mama ukiwa mwema, Hata watoto wa kiume wanajua. Achana hii kama kanda zetu za kule wanasema mwanamke ni mwanamke. Hata watoto wa kiume wanajua hata nini mama amecontribute katika maisha yao, wanaheshimu. Kwa hiyo ukiwa na msingi wa namna hiyo, mnakaa na wanao, mnakaa na watoto wa kike.
Ndiyo.
Halafu na sisi tusiwe wanyanyasaji wa kamwana. Kwa hiyo mimi ninaamini katika hili la nyumba zinazovurugika, tulitazame sisi tuwe msaada pande zote mbili. Lakini kwa watoto wa kike ni waombe tuwe wavumilivu kama walivyokuwa wavumilivu huko. Hivi fikiria, kuna wanawake wangapi wanakufa na njaa,
Wengi.
analazimika kumwacha mtoto wake, anapenda. Leo mimi nije niache watoto wangu eti kwa sababu jamaa amekuwa na nyumba ndogo? Haiwezekani. Vumilia. Alafu niwaambie mwema, Mungu hamwachi mwanamke anayejitoa kwa ajili ya huduma ya watoto wake hata siku moja. Nimeangalia kwenye jamii tu ya kawaida kule ambako mama hana hata kazi kama mimi. Kuna wakati mama mmoja alimwambia binti yake kwamba wewe, eti kwa sababu huyu kafanya hivi na hivi unataka uache watoto? Mimi nilikuwa ni mama sina kazi, wewe una ofisi una kazi, mimi nilitumia nini? Jembe.
Jembe.
Huoni watoto nimelea nimekuza? Huoni wamefanikiwa, sasa ninakaa kwenye makochi? Usiache familia yako. Na kwa sababu anasema yuko pamoja nasi. Hivyo nikifika pale mimi huwa nasema hata siko peke katika kulea, hauko peke. Tuvumilie jamani, kwa sababu kiwa mama wa kambo, au wakati mwingine unawaacha na mwenzako sio mtulivu, mara hapa mara hapa, watoto wanakuwa tena kama yatima.
Ndiyo.
Hata unakokwenda nako sijui ukapate mji mwingine na wenyewe ni yale yale. No, nafikiri kwa kumtegemea Mungu ni waombe wa wavumilivu. Lakini kitu kingine ambacho napenda kwa sana na kuwashauri watoto wa kike, tangu mkiwa uwe na malengo. Mimi nilikuwa na lengo lazima nimalize shule ndipo niolewe. Sasa unakuwa na silaha mkononi, unakuwa na silaha mkononi, hata yakienda vibaya basi una namna yako. Lakini kama utadanganywa ukakubali, kwa sababu ni ushawishi vya siku hivi, labda upate mahitaji na matumizi, usimalize ukaishia form 2, si pambano litakuwa kubwa zaidi kuliko mtu aliyemaliza akapata kazi yake au akapata mwelekeo, akapata hata namna. Unajua, kadri tunapopata elimu unapanuka na ngazi fulani tofauti. Kwa hiyo mimi niwatie moyo tu watoto wa kike. Ninamshukuru baba yangu, hakuwa na ubaguzi, alijitahidi akasomesha watoto wote wa kike na wa kiume, kwa sababu kumbukeni, huko nyuma sisi ajira yetu ilikuwa kuolewa. Ukisoma soma kidogo tu form 4 hiyo watu wanaona kwamba umefanya nini, umetosha, mpaka lini atachelewa ku. Mimi naomba wote tujitahidi, tumia akili Mungu aliyokupa, jikite, jitie nguvu, jijasiri, soma.
Hili tufanyeje? Maana kuna wakati kweli unaona kabisa pengine labda amekoswa mtu wa kumsaidia kisaikolojia ama amekoswa mtu wa kumpatia mwanga kabisa. Tukipita kila sehemu sasa hivi tunaonyeshwa vidole, wanawake, wanawake mnatuchoma. Ili tufanyeje bibi?
Sasa hili unajua watu wazima sasa, si ndio hivyo? Kwa mfano kama kanisa,
Ndio.
unajua hata kwenye idara ya wanawake pia kuna shida, kwa sababu wakati mwingine tunawaona watoto vijana wa kike kama sio sehemu.
Yetu.
Makongamano ya malezi hatuwafanyii, yaani ni kama tumewa hata na wenyewe nao wanajisikia kwamba mimi sio mwanamke. Dakika chache tu utaingia kwenye Kwa hiyo tunatakiwa tutafute namna ya urafiki.
Mhm.
Unajua mtu anakusikiliza kama mnashibana, kama mnaelewana.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tusiwachukulie tu kwamba wao wamekuwa ni kizazi cha leo hakisikii, na tutengeneze utaratibu, na hasa ndani ya kanisa, lakini hata nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba.
Mm. Mm.
Hebu kumbuka malezi yanaanzia kule na kutiwa moyo kunaanzia kule, ili hata akipata shida kule anakimbia, anajua ninakwenda kwa mtu ninayemwamini na ushauri wake, kwa sababu mmekuwa mkishauriana tangu zamani na matokeo anayaona, atakimbia kwa mama, atakimbia kwa idara ya wanawake, atakuta anatiwa moyo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Ndio. Mm. Na mtazamaji, ndivyo hivi ambavyo anahitimisha Mikono ya Wanawake kwa siku hii ya leo. Mama Marieta bado niko naye. Najua kuna vitu vingi ambavyo unatamani kuendelea kuvifahamu kupitia yeye. Endelea kufuatana nami katika kipindi cha Mikono ya Wanawake kwa siku inayofuata. Mimi ni Amiti Kayora, nikushukuru Mama Marieta kutukaribisha kwa ajili ya kuzungumza na jamii hasa katika kipindi hiki cha Mikono ya Wanawake.
Oh, yes.
Na tunaamini unaendelea kuwa nasi kwa majuma yanayofuata.
Asante sana.